Jukumu letu ni moja tu, kuendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Zikiwa zimepita siku chache mara baada ya kuenea kwa taarifa kupitia mitandao ya kijamii zikisema kuwa msanii maarufu kutokea nchini Kenya Otile Brown kupoteza laptop mbili katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA imetoa ufafanuzi kuhusu sakata hilo, ambapo taarifa kwa umma inasema kuwa katika mitandao ya kijamii hasa Instagram kuna sambaa habari kuhusu madai ya ndugu Otile Brown kuibiwa laptop mbili katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Katika taarifa hiyo inaeleza kuwa laptop mbili za MacBook zimeibiwa na watoa huduma na walinzi wamekataa kusaidia uchunguzi kupitia kamera za kufuatilia mienendo ya matukio CCTV. Mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA inapenda kujulisha umma kuwa taarifa hizi si sahihi na zipuuzwe kwa sababu za msingi zifuatazo. 1. Ndugu Otile aliwasili siku ya Jumanne tarehe 17 Januari mwaka 2023 majira ya saa 1:15 usiku na ndege ya KQ488 akitokea nchini Kenya. Marejeo katika mifumo ya ufuatiliaji wa mienendo CCTV inaonyesha kuwa ndugu Otile alitoka nje ya jengo la tatu la abiria akiwa na toroli lenye mzigo na kuelekea eneo la maegesho ya magari, na alionekana akipiga picha kwa muda dakika 9 na sekunde 16 na kisha kuondoka eneo la kiwanja majira ya saa 1:58 usiku. Namba 2. CCTV zinaonyesha kuwa ndugu Otile aliacha laptop kwenye toroli la mizigo katika eneo la maegesho ya magari. Ufuatiliaji wa kina zinaonyesha kuwa laptop hizo zilichukuliwa na mtu aliyekuwa eneo la maegesho ya magari ambaye anasadikika kuwa msindikizaji au abiria, ambaye mara baada ya kuzichukua laptop hizo alionekana akitoka nje ya kiwanja. Ufuatiliaji wa kumtambua mtu huyo unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vya dola. Namba 3. Mara baada ya ndugu Otile kutoa taarifa kwa afisa usalama aliyekuwa zamu majira ya saa 2:51 usiku, alielekezwa kutoa taarifa kituo cha polisi kilichopo Julius Nyerere International Airport. Kwa ufafanuzi huo, TAA inapenda kuwasihi wananchi wote na hasa watumiaji wa mitandao ya kijamii kuepuka kusambaza taarifa za kupotosha na kuchafua taswira ya kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius International Airport na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Tunasisitiza kuwa huduma katika viwanja vya ndege nchini zinatolewa kwa usalama na ufanisi wakati wote kwa kuzingatia miongozo ya kitaifa na kimataifa inayosimamia huduma za usafiri wa anga. Imetolewa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania.
Oya.
This one. For real.
Yeah.
Hey, man.
Surprise!
God damn it, nimepataje?
Long story, yeah.
I
No.
Nimepataje, man?
Hata mimi siamini yani.
Nini imefanyika?
Zimepatikana.
Oh.